Serikali kupitia ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, kupitia mradi wetu huu tukaona kuna sababu ya mama huyu kumpa kama sehemu ya zawadi ya jitihada zake anavyojitahidi kwa ajili ya kuwapigania wananchi wake. Sasa wito wangu kwenu, la kwanza, utunzeni mradi ule ili lengo na madhumuni mradi ule uweze kuwasaidia wananchi na kuwasaidia mwananchi mmoja mmoja na kusaidia katika kutunza na kuhifadhi mazingira. Naombeni sana, nendeni mkasimamie huu mradi. Huu mradi ukikua mkubwa utakuja kuzaa boti jengine kama lile, litakuja kusaidia kuinua uchumi wa wanakijiji, kuinua uchumi wa wananchi. Kwa hiyo tunzeni miradi, na hapa nataka nitoe wito wananchi wote Tanzania nzima waliopewa miradi, ikiwa serikali, ikiwa ya watu binafsi, wahakikishe kwamba wanaitunza miradi hii ili lengo na madhumuni iweze kudumu kwa muda mrefu, lakini pia iweze kunufaisha wananchi wote na wananchi wengi, lakini lengo uweze kufikia malengo kama ulivyo huu wa kuhakikisha kwamba unawezesha wananchi kiuchumi, lakini unatunza na kuhifadhi mazingira.
Sasa kwa misingi hiyo, nyinyi mmetuwezesha, mmeonyesha mfano wa kuweza kutupa vifaa vya kutusaidia, lakini pia kutufundisha namna bora ya kutunza zaidi mazingira yetu. Milima hii ilikuwa inakatwa miti sana, maeneo ya fuko yalikuwa yako hoi sana, lakini sasa hivi hatua kwa hatua tunazidi kujibidisha na kurekebisha. Kwa hiyo tunakushukuru sana, mengi utayazungumza wewe mwenyewe kuhusiana na wizara yako. Lakini napenda kwa namna ya pekee, kwa sababu wewe ukifika ndio mwakilishi wa Mheshimiwa Rais, napenda utupelekee salamu kwake, kwanza za kumshukuru sana kwa jitihada kubwa anayofanya katika kuleta maendeleo ya wilaya yetu.
Kikundi kinajishughulisha na utoaji wa elimu ya uhifadhi wa mazingira kwa jamii juu ya matumizi ya dhana bora za uvuvi, kutofanya shughuli za kilimo kando kando ya mito na ziwa Nyasa. Kikundi cha Kivukoni Vikoba kina vifaa vifuatavyo: boti mbili kubwa na ndogo. Kubwa ni hapa, ndogo tumeiacha iko forodhani. Engine yenye horsepower 9.9, nyavu moja ya dagaa.